Ni matokeo makubwa sana ya serikali yetu hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumeona hivi karibuni kwenye vyombo vya habari, lakini hata siku za nyuma tumeona uwekezaji mwingi hapa nchini ukiingia, nitumie neno si zuri, lakini uwekezaji wa kitapeli, ambapo watu wengi ambao wana hamu ya kuwekeza wamekuwa wakijikuta wanaingia katika upatu, ile Kiingereza wanasema pyramid systems. Lakini leo hapa katika uzinduzi wa uuzaji wa vipande vya Faida Fund mmeona taasisi za umma ambazo ziko hapa na taasisi kubwa za kibenki kama CRDB nao wapo hapa, ambao inaleta matumaini na uhakika wa uwekezaji ule ambao wananchi wetu watauwekeza. Napenda kutoa wito kwa Watanzania na makundi yote, yani watumishi wa umma, wafanyakazi, sekta binafsi, Watanzania waliopo katika sekta isiyo rasmi, wafanya biashara wadogo wadogo na wakubwa, diaspora, taasisi na makampuni mbalimbali kuwekeza katika mfuko wa Faida Fund ambao ni mfuko salama utakaotoa gawio zuri na unasimamiwa kwa weledi mkubwa sana. Ni matumaini yangu kuwa mfuko huu utapata mwitikio mkubwa na utakuwa kwa kasi na kuwanufaisha wawekezaji wengi na hivyo kuweza kutimiza azma ya serikali katika kuwawezesha wananchi wake kiuchumi kupitia uwekezaji wa pamoja.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na wadhamini wa mfuko huu wa Faida Fund, tunaona fahari kwa hatua ambayo Faida Fund imefikia siku ya leo. Anachukua nafasi hii kuhakikishia kuwa bodi ya wadhamini itasimamia mfuko huu wa Faida kwa weledi na uadilifu unaotakiwa ili kuweza kukidhi matarajio ya wawekezaji. Aidha, ikumbuke kuwa Faida Fund itakuwa na wawekezaji wa aina mbalimbali kama ilivyoelezwa. Watu binafsi tulioko hapa, ikiwezekana kesho au leo kama tumejikesho, tuanze kununua vipande, vikundi vya bodaboda, SACCOS na makampuni mbalimbali. Sisi wa kwenye mifuko, kwa sababu ndio tulioko kwenye board, tutahimizana pia na sisi tushiriki kwa namna ambayo itaonekana inafaa ili kuhakikisha kwamba Faida Fund inasimama na unakuwa ni mfuko imara.
Kupitia uanzishwaji wa mifuko kama hii, sio tu tunaongeza fursa kwa wawekezaji wadogo, wakati na wakubwa, lakini pia tutaongeza ajira kwa vijana wetu ambao watapata fursa za kuajiriwa katika mifuko kama hii ambayo inaanzishwa, kwa sababu watahitajika ili waweze kutoa huduma. Kwa hiyo uanzishwaji wa Faida Fund, ukiachana na manufaa mengine ambayo tumeyasema, ni fursa ya ajira kwa vijana wetu na ni fursa ya kujifunza. Kuna vijana watakuja kufanya field attachment katika Faida Fund. Hizi ni fursa ambazo si za kifedha, ambazo mara nyingi huwa hatuzitaji, lakini ni fursa muhimu na zinahitajika sana, hasa katika kipindi hiki ambacho nchi yetu pia imekuwa katika mjadala wa changamoto ya ukosefu wa ajira.